Wananchi wa kijiji cha Msomera wilayani Handeni mkoani Tanga wamesema mara baada ya kuhamia katika eneo la Msomera wameweza kubadili maisha yao tofauti na hapo awali wakati wakiishi katika mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, ambapo sasa wanaweza kufanya shughuli mbalimbali ikiwa ni pamoja na kumiliki vyombo vya usafiri kama gari pamoja na pikipiki. Wakati wakiwa katika hifadhi ya Ngorongoro hawakuweza kufanya hivyo kwa sababu ya sheria ambazo zilikuwa zinawazuia katika hifadhi hiyo ya Ngorongoro, lakini sasa wanaweza kumiliki mara baada ya kuhamia Msomera, ambapo hali hiyo inawafanya kuongeza kipato kupitia kumiliki vyombo hivyo vya usafiri, lakini pia uwepo wa uhuru wa kuabudu mara baada ya kuwepo kwa nyumba za ibada katika maeneo mbalimbali ya Msomera, huku wakiomba serikali kuendelea kuhamisha wenzao ambao wamesalia Ngorongoro na kuweza kuhamia Msomera kwa sababu kumekuwa na huduma zote za kijamii ambazo zinapatikana katika eneo la Msomera wilayani Handeni mkoani Tanga.
Kwa majina naitwa Peter Kaika Senet, ni mwenyeji wa Msomera. Nilihamia mwaka jana mwezi wa 9 kutoka Ngorongoro. Kwa sasa mimi ni mkazi wa hapa Msomera. Maisha hapa ni mazuri kwa kweli. Kuna tofauti kubwa sana nikiwa Ngorongoro na sasa nikiwa hapa Msomera. Mabadiliko mengi nimeona, na hata kwenye kujishughulisha kwa mambo mengi kama kilimo na mambo mengine nimeona mafanikio makubwa sana. Sio kama nilivyokuwa Ngorongoro, sikuwa na uhuru wa kulima wala kufanya chochote. Kama tunavyofahamu kwamba ndio uti wa mgongo wa kila mwanadamu. Bila kilimo huwezi kufanya lolote. Hasa nikiwa Ngorongoro sikuwa na uwezo wa kulima. Sasa nimelima, nina mashamba yangu nalima, na tumelima kwa neema ya Mungu tumepata. Lakini jambo lingine kuhusiana na kumiliki hasa vyombo vya moto, kama pikipiki, magari, kule ilikuwa ni ngumu. Kuwa na gari unaweza ukawa, lakini kuna ushuru nyingi ambao unalipia, ambao sasa kwa hapa unakuwa huru, na kule hatukuwa tunaendesha pikipiki, kwa sasa tunamiliki. Kwa hiyo ni wamiliki wa magari, wamiliki wa pikipiki na kilimo pia, na maendeleo mengine mengi nimeyaona. Tulikuja kama wageni, lakini tulipofika sasa ni watu ambao tumechanganyikana na makabila mengi. Kule tulikuwa ni Wamasai wengi sana, lakini kwa sasa tumechanganyikana na makabila na tunaabudu. Kuna uhuru wa kuabudu kwa namna yoyote. Ukitaka kumleta mhubiri kutoka mahali popote haulipi getini wala hakuna, na muda wowote ule unapotaka kuabudu ni uhuru. Kwa hiyo kuna uhuru mkubwa sana, na watu wameshaanza, wamejenga majengo mbalimbali ya kuabudu bila kulipia wala kuomba vibali. Kwa hiyo kuna uhuru mkubwa sana wa kuabudu. Kama serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan alipoanzisha zoezi hili la kutuhamisha, hakutuleta bila kuandaa makazi sehemu ya sisi kuishi. Kwa hiyo kama nilipokuja mimi nimepewa nyumba yangu nzuri yenye rumu 4, kwa maana nyumba 3 za kulala pamoja na sebule moja tu nzuri kubwa. Kwa hiyo na choo ambacho kina bafu pamoja na choo. Kwa hiyo kuna sehemu ya kutosha kwa familia, na uwanja tumepewa uwanja yenye hekari 2.5, na uthibitisho tumepima sisi wenyewe baada ya kufika, kila mmoja una hakiki. Kwa hiyo una uwezo na uhuru wa kujenga nyumba yako pembeni kulingana na mahitaji, lakini tulipoletwa tumepewa mahali pazuri pa kuweza kulala.
Mimi naitwa Matengoi Walatauo, ni kiongozi wa jadi tarafa ya Ngorongoro. Nimesimamia tarafa ya Ngorongoro, tumepatanisha, tumeweka sawa vizuri, ameshapendana. Kipindi sasa hiyo hiyo wadogo, mimi ni mdogo sana kipindi hiyo Ngorongoro hawezi ailimi kipindi ya Nyerere mpaka leo, kwa viongozi wote waliochaguliwa kuwa na marais wa Tanzania mpaka huyu wa sita rais. Sasa Ngorongoro tarafa ukweli hailimi, sio leo, sio leo tu. Kwa hiyo sisi tunateseka tu na nyama pori, nateseka tu na chakula, mahindi, nini, sisi hautupati, tunaenda kuhemea popote tu Ngorongoro, tunaenda kuhemea Karatu, wapi.
Ngorongoro.
Alipohamishwa sasa, mimi mwenyewe nimetoka, nimetangulia kusimama mwenyewe, nimesema kwamba mimi natangulia, na serikali imenipokea, mkuu wa mkoa wa Arusha, Ongela, alafu waziri mkuu amekuja kupokea hapa, Kwa hiyo ndio mimi nimetangulia kwa tarafa Ngorongoro mzima wote, nimewaambia kwamba mimi naenda, tunahama, nifuateni, twende tu tuangalia sehemu aliyopanga na serikali. Tunataka niambie serikali, shughulikia wale waje, wale waliopo huko huko waje, waache tu mateso huko, sija kateseka bure. Anadanganya na watu viongozi walioko huko anadanganya. Kwa hiyo ndio sasa akiambia kwamba ndio sihami, sihami, sihami ya nini? Aje tu hapa Msomera. Hapa ni mzuri sana, mkoa Tanga, wilaya, alafu ndio Msomera sasa hivi kijiji mzuri sana. Kwa hiyo ndio sisi hatujua, hajawahi kulima Ngorongoro, lakini nimekuja tu kulima hapa, nimeonja. Kwa hiyo hapa mzuri sana, ng'ombe yuko majani yao, yuko maji. Serikali imetafutia tu maji sana na yuko bado nashughulikia watu vizuri sana. Kwa hiyo tunapenda sana hapa Msomera, tunapenda sana mkoa hii, wilaya hii. Mimi mwenyewe ndio sasa nataka nishauri serikali alete watu, sijakateseka bure, sijadanganya na watu walikuwa nasuia.
Naitwa Elibariki Majuto, ni naibu kamishna mamlaka ya hifadhi ya eneo la Ngorongoro. Sheria hairuhusu watu kujenga nyumba za kudumu ndani ya hifadhi na inatambua nyumba za asili. Ni vigumu sana mtu kuboresha maisha yake ndani ya hifadhi kwa kuwa na nyumba nzuri na nyumba ya kisasa. Kwa hiyo ili angalau uweze kuwa na maisha bora na kujenga nyumba nzuri ya kisasa, ni lazima uende mahali ambapo unaweza kuwa huru kujenga nyumba ya kisasa. Watu walioenda Msomera kwa kweli kwa sasa hivi wana nyumba nzuri, na kwa kweli ukijaribu kuangalia maisha yao ukilinganisha na ndani ya hifadhi ni tofauti sana, kwa sababu wameweza kujenga nyumba nzuri na nyumba ya kisasa zaidi, na hamna nyumba ile ya asili. Ukienda Msomera sasa hivi wengi wameamua kujenga nyumba za kisasa kwa sababu kule unakuwa huru kama maeneo mengine ya Watanzania, lakini huku ndani ya hifadhi ni vigumu sana. Kwa hiyo inabidi uwe unajenga nyumba ile ya asili ambayo kwa kweli kwa karne hii ya 21 ni ngumu, kwa sababu watu wengi wamesoma na wanahitaji kuishi maisha bora. Sasa huwezi kuishi maisha bora ndani ya hifadhi. Kumiliki pikipiki na kumiliki magari ndani ya hifadhi, kwanza kumiliki gari ndani ya hifadhi unaruhusiwa, lakini sasa lazima ulipie. Yaani lazima ulipie kuwa na gari ndani ya hifadhi, ndio sheria ya Ngorongoro inavyosema. Lakini vile vile kumiliki pikipiki ndani ya hifadhi hairuhusiwi kwa mujibu wa sheria, na ni vigumu sana kwa sababu ndani ya hifadhi kuna wanyamapori. Sasa unapoendesha pikipiki, kwanza utegemee kuhatarisha maisha yako wewe mwenyewe unaendesha pikipiki pamoja na hata huyu abiria ambayo anabebwa na pikipiki. Kwa hiyo matumizi ya bodaboda ndani ya hifadhi hayaruhusiwi kabisa. Na sio kwa sababu tu hayaruhusiwi kwa sababu ni sheria, lakini vile vile hata kwa maisha ya binadamu, yani kutembea tembo yuko hapa alafu anatembea na pikipiki inakuwa ni changamoto. Na kwa sababu wananchi wengi wamekukidai hiyo, tumeona mfano mzuri ni wanaenda Msomera. Ukiwa Msomera unakuwa na uhuru wa kufanya chochote, kwa sababu wananchi wanaruhusiwa kumiliki pikipiki, wanamiliki bodaboda. Kwa hiyo maisha yanakuwa marahisi sana kule, lakini huko ndani ya hifadhi ni ngumu sana. Sasa wewe mfano wewe mtu aendeshe pikipiki kwenye barabara hii ambayo watalii wanapita, watalii wanaona pikipiki. Sasa unaweza kutofautisha kati ya hifadhi na maeneo ambayo sio hifadhi. Lakini hiyo sio ya msingi zaidi. Msingi zaidi ni kwamba maisha ya huyu anaendesha pikipiki pamoja na huyo anayebebwa na pikipiki yanakuwa hatarini sana anapokuwa ndani ya hifadhi. Lakini kwa ujumla sheria ya Ngorongoro hairuhusu matumizi ya vyombo vya moto kama pikipiki ndani ya hifadhi.